Karibu tena katika siku nyingine ya siku 10 za maombi, na leo ni siku ya tatu. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema utume wa Mungu na maombi. Tuombe. Mpendwa wetu Yesu Kristo, tunakualika tena katika siku nyingine ya leo uweze kuwa pamoja nasi, utufundishe, tuelekeze na utupatie zile haja za moyo wetu katika siku ya leo. Kwani tunaomba hayo kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Fungu letu la elekezi la leo linatoka katika kile kitabu cha Matendo 1 na lile fungu la 8, na hiyo inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Jumbe za malaika watatu ni jumbe zenye wito wa muhimu na wa haraka wa utume. Kazi inayoonekana kutowezekana ya kufikia ulimwengu wote kwa utume itawezekana tu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ahadi ya Roho Mtakatifu imetolewa kwa namna ile ile kwetu sisi leo kama vile ilivyotolewa kwa wanafunzi wa Kristo wakati ule Kristo anawaaga. Kupitia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kanisa la awali la Agano Jipya lilikuwa na mvuto wenye nguvu katika ulimwengu wao. Maelfu walimkubali Kristo kama Masihi wao na kubatizwa. Kitabu cha Matendo kinaonyesha uhusiano mkubwa wa kanisa linaloomba na kanisa lililojazwa na Roho Mtakatifu linaloshuhudia. Tunasoma katika Matendo 1 na lile fungu la 14 kuwa hao wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Na katika Matendo 2 fungu la 42 inatuambia wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Tunapata nyongeza katika Matendo 4 na lile fungu la 31 inayosema, hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Katika haya hii ya mwisho tunatambua mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, waumini waliomba. Jambo la pili, waumini baada ya kuomba walijazwa na Roho Mtakatifu. Jambo la tatu, baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu walinena neno la Mungu kwa ujasiri. Yaani walihubiri wakiwa wanajiamini na kwa ujasiri mkubwa. Hii inaonyesha kwamba maombi, Roho Mtakatifu na utume ni vitu ambavyo vinaenda sambamba, ni vitu ambavyo vina muunganiko mkubwa sana, ni mambo ambayo yana muunganiko mkamilifu. Yaani kazi ya Mungu haiwezi kwenda au injili haiwezi kuhubiriwa bila ya kuwa na maombi, Roho Mtakatifu. Ellen G. White analitambulisha jambo hili kwa namna nzuri zaidi. Tunapaswa kuomba kwa dhati kwa ajili ya kushuka kwa Roho Mtakatifu kama vile mitume walivyoomba wakati ule wa Pentekoste. Ikiwa walimuhitaji Roho Mtakatifu wakati ule, ni dhahiri ya kuwa sisi leo tunamuhitaji zaidi Roho Mtakatifu. Huu ndio wakati wa kumtafuta Roho Mtakatifu katika maombi ili kupokea nguvu zisizopimika katika kutimiliza ile kazi ambayo inaonekana kwamba haiwezekani, kazi ya kufikia ulimwengu wote kwa Injili. Hebu sisi sote tutafute na kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu ili tuweze kueneza na kumaliza kazi ya Injili katika ulimwengu wetu na kuhubiri ujumbe wa malaika watatu katika ulimwengu wa kizazi hiki. Hebu tumtafute Mungu katika maombi ili tuweze kumwagiwa na Roho Mtakatifu kwa upeo mkubwa. Na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tumeona kwamba pasipokuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yetu, kazi yako ya Injili haiwezi kukamilika katika ulimwengu huu.
Hivyo tunaomba utupatie Roho Mtakatifu ili tuweze kupata nguvu na ujasiri mkubwa wa kulihubiri neno lako na ujumbe wa malaika watatu, na ulimwengu uweze kukutambua na kufahamu wewe. Naomba hayo sawasawa na ahadi zako kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Bwana akubariki unapochukua hatua ya kwenda katika maombi na kuomba nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yako, ili kazi ya Injili ya malaika watatu iweze kwenda mbele na kufikia ulimwengu mzima na kuandaa ulimwengu kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo kwa mara ya pili. Tukutane tena katika siku nyingine, na Bwana akubariki.
CDP.